Wako wapi Wakristo wanaotaka kumpendeza Mungu? Last time nikaongea nikasema hivi, wengi tunaishi duniani na wengine tupo kanisani, tunatendewa na Mungu sio kwa sababu ya neema, sio hicho kitu, ni kwa sababu tu rehema zake ni nyingi kwetu, lakini haimaanishi kwamba Mungu anatufurahia. Mapenzi yake Mungu akituangalia ni afurahie jinsi tunavyoenenda kwa kufanana na yeye. Maanake ifikie wakati kama mwana wa Mungu, Mungu akikuangalia au ukifanya jambo, Mungu aseme wow, amefanya kama vile ambavyo ningekuwepo ningefanya hivyo. Hiyo ndo maana ya kufanana nani? Na yeye. Anasema iweni na nia aliyokuwa nayo Kristo alipokuwepo duniani. Maanake there is a way alikuwa anafanya mambo yake. Kuna namna alivyokuwa anawaza na anayaishi yale mawazo yake. Kuna namna alivyokuwa anaenenda na anashikilia maungamo yake. Halo? Lakini kama ni mtu ambaye you unpredicted, yani wewe utabiriki, leo upo hivi, kesho upo hivi, leo unafanya hivi, kesho unafanya vile, yani haujulikani uko wapi na unafanya nini. Mungu atafanya tu usoni ya watu wangu, kwa sababu ni huyo huyo Mungu kwa rehema zake. Sema rehema, sio kwa neema, kwa rehema. Neema haiendi kwa kila mtu, neema inakwenda kwa mnyenyekevu. Na ndio maana anasema nawapa neema wanyenyekevu, ila rehema ili mradi ni siku. Biblia inasema hivi, ni kwa huruma zake tu hata tuangamie. Rehema zake ni mpya kila inapoitwa leo, maana kila siku. Sema kila siku.
Kila siku.
So ndani ya kila siku kuna wenye haki na wasio haki, kuna watenda dhambi na wanaoishi maisha matakatifu, kuna wanaenda kisahihi na ambao hawaenendi kisahihi. Wao uko wapi? Halo? Na Biblia inasema mvua na inyesha kwa wenye haki na wasio haki, kwa wenye dhambi na wasio na, ni kwa sababu tu ya rehema. Unajua rehema inampa tu mtu chance, second chance ya kwamba maybe kesho utabadilika. Halo?
Amina.
Labda kesho utabadilika njia zako. Huyo mtu anaishi tu kwa rehema za Mungu, hata kama ajui, ni rehema tu. Akipanda anavuna. Na ndio maana anasema ehe, wangapi ni wafanyabiashara hawajaokoka na wanafanya vizuri? So the issue, sio hicho kitu. Biblia inasema wakati na bahati wapata wote. Sema wote. Maanake Mungu ameweka bahati kwa wote, ni kwa sababu ni moja ya tunda la rehema. Mungu ana tabia kumpa mtu muda, ni kwa sababu ni moja ya tunda la rehema. Na ndio maana utakuta mwenye haki leo anaondoka, lakini mwenye dhambi bado yupo. Unajua kwa sababu gani? Anampa muda ni kwa sababu gani? Mungu hapendi huyo mtu afie dhambi.